Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Afro East Carnival, najua hili litakuwa sio jambo geni sana katika masikio yako kwa sababu nishai kupatia info hii hapa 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 kwenye mastori na Official Rizma. Sasa bwana, jambo tayari limeshakamilika, naweza nikasema hivyo, na kama kupikwa limeshapikwa, bado tu ni mkao wewe shabiki wa music industry kutoka hapa nyumbani kwetu Tanzania, ni mkao wako wewe sasa kusubiria kukaa chini na kuweza kupakuliwa. Ni kitu ambacho Harmonize ameamua kuweka tamasha lake ambayo itajumuisha wasanii wa East Africa, naweza kusema kitu kama hicho hapo. Ameweza kutuwekea orodha ya wasanii ambao wataperform siku hiyo katika jukwaa ambalo linapambwa na wasanii mbalimbali kutokea East Africa. Na hii info si mara moja tu kukupatia. Mara ya kwanza tuliona Harmonize aliposhare na sisi info kupitia page yake ya Instagram, aliweka Insta story issue akisema kwamba kuna kitu kitakuja ambacho kinaitwa Afro East Carnival, na sasa ameweza kutuletea kweli hilo jambo. Sasa kupitia page yake ya Instagram, Harmonize ameweza kutuletea orodha ya wasanii ambao wataperform siku hiyo katika Afro East Carnival. Ukiangalia vizuri, wa kwanza pale katika ile orodha ni Harmonize mwenyewe, kuna Eddy Kenzo, yupo Darassa, Skales, Awilo Longomba, Roberto, Mario, Sat B, Ibra, John Frog, Big Fizzo, Otile Brown, Fik Fameica, Jux, Bruce Melodies, Angela, kuna Ben Pol, kuna Mabantu, Yaredinengu, Kili, Sarafina, Chidi, Stamina, Kusa, MC BALAA, AT, Shoromwamba, Kinata MC, Barnaba, Dulla Makabila, Moni Central Zone, Badesti, Maarifa, Lord Music, Mzee wa Bwaksi, Ambalulu pamoja na Dayna Nyange. Yes, hiyo ndio listi ambayo watapamba jukwaa la Afro East Carnival. Na kwenye caption ya Harmonize ameweza kuandika tarehe 5 mwezi wa 3 2022 Tabata Shule, Afro East Carnival. Ticket out rasmi tarehe 15 mwezi wa pili. It's me with my brothers and sisters on the biggest night and biggest stage, Konde Gang Brad fans. Kwenye mabano akaweka 1000, yes. Alafu akaendelea kuandika kwamba wa kwanza mtajipatia tiketi kwa shilingi 5000, ambao watabahatika kukata tiketi siku ya tarehe 15 mwezi wa pili. Tukishatangaza tu jinsi ya kununua na wapi zinapatikana. Baada ya tarehe 15 mwezi wa pili tiketi zitauzwa shilingi 10,000 Tanzania shilling. Let's go Tanzania, Tabata Shule. Ni kitu ambacho ameweza ku open up kupitia page yake ya Instagram, akitutangazia kwamba ule ujio wa tamasha lake ambalo alishai kutupaga hii info kwamba kusema kutakuwa na Afro East Carnival ikijumuisha wasanii wa East Africa, na kweli basi tamasha hilo hapo lipo, na kitu ambacho ameweza kusema kwamba wale watu ambao watanunua tiketi tarehe 15 mwezi wa pili basi watanunua kwa shilingi 5000, lakini baada ya tarehe 15 mwezi wa pili tiketi zitauzwa shilingi 10,000, lakini vile vile atatangaza tiketi hizi zinapatikana wapi. Hata vile vile ukiweza kuangalia orodha ya wasanii ambao wamewachagua kuweza kuperform katika tamasha lake, unaona kabisa ni wasanii wakubwa sana kwa hapa Afrika Mashariki. Una mtazamo gani juu ya hii issue? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Masai na Official Rizma kwa nguvu na shule bora kabisa wa dereva ni NewVisionVTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika page yao ya Instagram kwa kuandika NewVisionVTC Driving School. Tunapenda kusema ni kwa dereva bora. Lakini vile vile hata pale Google unaweza kuandika NewVisionVTC Driving School kwa kupata taarifa zaidi. Tukutane next time. Next time.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.